Wewe vipi wewe? Wewe nani? Msikia, usinichanganye, msikia. Umeingiaje chumbani kwangu kama hivyo yani? Sikujui unijui, afu mimi takanga, afu nywele timtimu. Au wewe mchawi wewe? Nini sasa? Upo hai mchafu, nywele zimetimuka timuka vipi?
Kaka, naomba unisaidie. Kaka, na matatizo. Huku kuna watu wananikimbiza.
Au dada umenasa eh? Sasa sikia we. Nani? Ndo hao ni?
Ngoja nikamtoe, umeshindwa.
Wi Mary, ukamtoa nani?
Sio malaya yako humo ndani.
Nani malaya tena jamani? Mary,
Kumbe bila malaya, si ndio eh?
Nisikilize basi. Kwa mpole. Mbona kwa hivyo? Nisikize Mary mpenzi wangu. Mimi dada simjui wala simfahamu. Nimefanya kumsaidia tu. Njoo hapa. Wewe nani kwani? Na unaona hicho ulichonifanyia hapa? Yule ni mpenzi wangu, ameondoka kwa sababu yako wewe.
Eh, kaka. Kwani situongee taratibu? Sasa unavyonifokea ndio nini?
Wewe mchawi ni tuongee taratibu unanifokea nini? Kwa hiyo hicho kifanya hapo umeona sawa, si ndio? Mke wangu kaondoka kwa sababu yako umeona fresh, si ndio? Au umetumwa mwana kuja kuniharibia yani, si ndio?
Kaka, yani naomba nisamehe kakaangu. Yaani naomba nilale usiku wa leo tu nyumbani kwako. Kesho asubuhi mimi naenda zangu kwetu.
Afu kumbe mchawi wewe.
Yaani sasa umetumwa uje kuniharibia. Mpenzi wangu umemtimua hapa kaondoka kwa sababu yako wewe. Unaomba sasa uanze kunitumia na mimi, si ndio? Yaani ile ushaharibu, yani ushaharibu afu unataka utake place yani kirahisi yani afu na mimi nikukubalie kulala na mimi.
Sio hivyo, unanielewa vibaya. Yaani mimi nina matatizo makubwa kiasi kwamba nashindwa hata nikuelezee vipi. Please, nakuomba nilale kwako kwa leo tu. Kesho asubuhi mapema mimi naondoka zangu kwetu. Tafadhali usinikatalie. Please.
Wewe panyatozi.
Vipi hapo?
Tawala mzito.
Zile zile tu mjomba wangu.
Uzaa mzito au sio? Da. Jamani unajua ule mchumba nimemkosa. Sijui kama ingia chaka gani ninavyokuelekeza mjomba wangu. Yaani ameleta ghadhabu yani kubala babake yani. Yaani noma. Sema nini panyatozi? Kale katupe tu.
Unaongea nini mdogo Pengo? Sasa mimi namtupa vipi? Ujue yule mtu wangu ujue. Wewe kama ile kakutoroka. Wewe kama vipi wewe nuna tu mjomba wangu, sasa nitamia habari siku za kumtupa sana mtupa vipi?
Sema nini isiwe kesi. Katika papachu papachu ile kaachandala. Tunafanyaje sasa?
Sema kweli hapa hamna kilichoharibika. Wewe kama vipi nenda pigilia ndichi, nenda hivi kasukuma mazingira fulani, mimi nikaja skani bado boruda. Unajua?
Kweli?
Zile zile ninavyokuelekeza.
Mbona najua uje nikienda hivi nikirudi ni maskani kumewaka ni moshi tu.
Wafutika hamna noma.
Chewa. Au sio? Chewa mwanangu zile zile.
Zile zile.
Sema hata ungekuwa ni wewe au mimi, yani leo natoka getoni yani na mtoto wa kike nini? Kavaa kanga nini? Sema tuache utani. Wewe bi ninavyokujua, hujambongonyoa yule.
Wewe mwanangu, mimi nimekwambiaje? Mimi nimefanya kama kumsaidia tu. Alafu mbona unapenda kunichukulia kama mimi ni mtu wa tamaa sana? Ni mtu tu aje from nowhere mimi nianze kumdandia ndugu yangu.
Wewe kidude si mama nakujua yani wewe nakujua. Sasa usifoke na kuelewa.
Yaani unaona mimi kama kidole juu yani, si ndio? Unanirushia yani unanirushia. Mimi nipo swala serious na kuelekeza alonikuta, unaleta mifano gani sasa?
Sasa kwa hiyo inakuaje sasa kuhusu shemu?
Yaani huyo ndo ananiumiza kichwa. Si hata sielewi nafanya nini. Yaani kanganga kana kwamba nimefanya kweli. Yaani hapa ninapokuambia hapa yani kama tushaachana. Sijui hata nifanyaje.
Hapa mimi hapa nimepata wazo.
Wazo gani?
Yaani wewe kaa vipi? Mnunulie zawadi. Au yaani nikamtishia ni kwamba nitaka kujiua kwa ajili yake.
Bado unanirushia, si ndio?
Sasa kila kitu uelewi yani sasa unaenda wapi? Unaenda wapi Sabiri? Ona sasa yani au sasa unasikia kaa vipi wewe mwambieje? Yaani mwambie kidogo ufe kwa ajili yake, anakuelewa yule. Wanawake kama kuku yani. Au basi unasikia kaa vipi wewe mwambie tu nataka kumnunulia zawadi gari. Basi yenyewe una. Uelewi mwanangu sasa uelewi.
Hivi uliniambia unaitwa Rose?
Ndio.
Nadhani kilichotokea jana mwenyewe umekiona. Kwa hiyo unaweza ukafanya kama tulivyokubaliana. Ni msaada wangu unaishia hapa.
Sawa. Asante sana kwa ukarimu wako. Pia samahani kwa kilichotokea. Haikuwa mapenzi yangu, ni kwa bahati mbaya tu.
Sawa.
Asante sana kwa ukarimu wako kakangu. Hakuna mwanaume ambaye anaweza kulala na mwanamke ambaye hamjui. Yaani wewe ni kaka ambaye ni wa tofauti sana. Sijawahi kuona. Asante sana. Mimi naenda.
Mi mwenzenu yamenogea, yamenogea, mimi yamenogea, uwe mapenzi yamenogea, yamenogea, mimi yamenogea, ona mi mapenzi yamenogea, yamenogea, mimi yamenogea, mi mapenzi yamenogea, yamenogea, mimi yamenogea.
Wewe vipi? Mbona za kiume?
Dada, sasa kinachokushangaza nini? Kwani sijapendeza?
Nguo zako ziko?
Nilienda kwa rafiki yangu, nilikuwa nakunywa soda, bahati mbaya nguo zangu zikaroa. Kwa hiyo nimezifua, akanigea hizi.
Ndio nguo za kiume?
Amna, mbona za kawaida tu. Sasa unacheka nini dada? Kwa mimi sijapendeza?
Kwanza mimi mjinga. Namchukulia mimi mtoto mwenzie. Haya bana.
Poa, tulia kwanza, poa kwanza wajomba vipi mbona kelele mchana? Alafu nyinyi nao mnajua kufananisha watu, nyinyi mkimcheki huyo mwizi huyo.
Mwizi.
Sikilizeni sasa, wezi wote si mnanileteaga mimi ndo nadili nao, mimi si ndo bili mwenyewe chinja chinja.
Sema kila mtu atetea maovu sio kweli.
Huyu sikafika kwangu, sikashafika kwangu. Kaisha huyu. Kwa amani au sio?
Ah, sema kwenye kwa heshima ni kiutu unajua. Sema wewe ujiangalie bwana. Siku nyingine usiibe mitaa hii utakufa.
Wewe vipi?
Hapo mimi achana nao bwana, nyinyi watu wadogo bwana. Wasema nini mimi naingia hivi kwenye poa mwanangu taalamu.
Yamenogea, yamenogea, mimi yamenogea.